Asante kwa kuichagua God Rock Media na kusihi subscribe, lakini pia usiache kuweka on notification ili tuweze kubaki pamoja. Asante. Kwa kile ambacho Urusi inazidi kukifanya nchini Ukraine, hakika kinazidi kumfanya Ukraine azidi kuona ya kwamba hana msaada ambao utamfanya aweze kujikwamua, hasa kutoka katika mikono ya Rais Vladimir Putin ambaye ana takriban sasa miezi 4 akiwa yupo huko, hasa kupitia jeshi lake ambalo haliwezi kutoka mpaka adhima ya kile ambacho kinaitwa uvamizi uliofanyika tarehe 24 ya mwezi wa pili mwaka 2022 kitakapoweza kutimia. Lakini Rais Zelensky anazungumza na NATO sasa kupitia mkutano ambao ulifanyika tarehe 30 ya mwezi wa sita mwaka 2022, hasa akizidi kuomba misaada ya kivita kutoka katika mataifa ya NATO ambayo yatampatia makombora mazito sana yatakayoweza kumsaidia kupambana pamoja na jeshi hilo la Urusi. Na ameongeza akitoa msisitizo hasa kwa mataifa ya NATO ya kwamba si kwamba Russia ana mpango tu wa kuweza kupigana na Ukraine, hapana, bado pia ana mpango wa kuzidi kuzitawala nchi zingine za Ulaya kwa baadaye, kwa kile ambacho kinaitwa vita si ya Ukraine tu, isipokuwa ni mpango mwendelevu wa kuzidi kuzitafuta nchi za Ulaya ambazo zitazidi kukiuka masharti ambayo yeye anataka ili amani izidi kuweza kutawala. Taarifa hii imekujilia kutokana na kile ambacho kimepatikana kutoka DW, lakini pia Al Jazeera, na vyote vimeungana pamoja kutengeneza taarifa moja. Mimi naitwa Laban Jafet Mkanda, asante kwa kuichagua God Rock Media. Bye.